Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Mudi Mnyama, ukilinganisha na kitu ambacho amekifanya bouncer wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Onesmo Rupia. Bwana, kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba sasa hivi bwana kuna jambo ambalo watu wamekuwa wakilizungumza huko, wadau wa mtaani, tunaweza kusema hivyo, wadau wa mziki mtaani, watu wamekuwa wanalinganisha hawa mabodyguard wawili wa wasanii wakubwa tu hapa Tanzania. Namzungumzia Harmonize Konde Boy pamoja na Diamond Platnumz. Ukiangalia bwana, hawa ni moja kati ya wasanii ambao wana security, ambao ma security wao au mabodyguard wao, official bodyguard wao wana status fulani hivi hapa town, kwa sababu ni wasanii wakubwa. Kwa mabodyguard wao nao pia wamepata umaarufu fulani hivi. Huku kwa upande wa Harmonize kuna bouncer wake anaitwa Mudi Mnyama, lakini pia vile vile kwa upande wa Diamond Platnumz, bouncer wa Diamond anakwenda kwa jina la Onesmo. Sasa hao mabouncer wawili bwana wanafanya kazi yao vizuri tu, lakini hivi karibuni mmoja amekuwa akisifiwa, mwingine amekuwa akipondewa. Na hapa moja kwa moja kwenye upande wa kupondewa bwana, Onesmo bouncer wa Diamond Platnumz amekuwa akipondewa na amekuwa akipondewa, amekuwa akisemwa vibaya na chawa wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Baba Levo. Baba Levo mwenyewe ameanza kumsema vibaya Onesmo Rupia kutokana na show ambayo ilitokea kule mkoani Mtwara katika uwanja wa Nangwanda sijaona. Umeona bwana? Lakini huku bouncer wa Harmonize amekuwa akisifiwa, namzungumzia Mudi Mnyama, amekuwa akisifiwa kutokana na show ambayo Harmonize alikuwa anaifanya kabla hajaenda Denmark. Alifanya show Zanzibar, na katika ile show bwana Mudi kuna jambo ambalo alilifanya, watu wengi sana wamemsifia kwa sababu alikuwa yuko very serious na kazi yake ya kumlinda msanii wake. Umeona bwana. Tukianza kwa upande wa Onesmo. Onesmo bwana yeye amekandiwa na Baba Levo kutokana na kwamba kule Mtwara bwana, siku ya kwanza kabisa wakati wana perform katika jukwaa la Wasafi Festival ni kwamba kulikuwa na hitilafu ya umeme. Unaona bwana, kulikuwa na hitilafu ya umeme, umeme ulizima, yani generator, walikuwa wanatumia generator. Sasa generator ikaleta hitilafu ikasababisha umeme kuzimika pale jukwaani, kitu ambacho kikapelekea Diamond akawa anajitahidi kuforce kuimba hivyo hivyo, yani kuperform pamoja na giza likiwa limetanda, yani baada ya umeme kuzima Diamond akawa anaperform hivyo hivyo gizani. Sasa kile kitendo cha Diamond kuperform pale gizani alafu hajulikani, watu hawajulikani wako wapi, Diamond haonekani yuko wapi na ni giza pale lilikuwa limetanda, moja kwa moja ni kwamba Baba Levo hajapendezwa nacho na amedai, amemuomba Diamond amfukuze kazi Mudi Mnyama. Sorry, amfukuze kazi Onesmo Rupia ambaye ndo bouncer wake. Yani kwamba Onesmo alifanya makosa kumwacha Diamond kuperform on stage wakati umeme umezima. Mtu yoyote yule mwenye nia mbaya, mtu yoyote alikuwa anataka kumdhuru Diamond Platnumz angeitumia ile nafasi na ingekuwa ni hatari kweli kwake Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama bodyguard ilitakiwa asogee pale au amzuie Diamond kuperform gizani au either asimame mbele ya Diamond Platnumz, kwa sababu mtu yoyote anaweza karusha kitu chochote kibaya on stage na kikamdhuru Diamond Platnumz. Na Baba Levo amelalamika sana na akasema kwamba yale ni makosa na ni uzembe ambao bodyguard wa Diamond Onesmo amefanya na anatakiwa Diamond amfukuze kazi Onesmo. Baba Levo amefunguka hayo live, na hiyo ni moja kati ya update ambayo nilikuletea jana. Umeona eh? Sasa mwenyewe Baba Levo amesema hivyo kutokana na kwamba anatakiwa Onesmo afukuzwe kutokana na kwamba Diamond ameweka maisha ya bosi wao Diamond Platnumz hatarini. Hivyo basi anajua kabisa kwamba Diamond akidhurika watu wengi sana watakosa, wataikuwa kwenye matatizo, yani watakosa vipato hapa mjini, kwa sababu Baba Levo mwenyewe anadai kwamba anamtegemea sana Diamond. Kuna media, kuna wasanii, kuna ventures tofauti tofauti za business ambazo zinapita kwa Diamond Platnumz, na watu wengi sana wanajitengenezea fedha au wana run maisha yao kupitia Diamond Platnumz. Sasa Onesmo anafanya uzembe wa kumlinda, ambapo anajua kabisa kwamba Diamond akidhurika basi moja kwa moja watu wengi sana watakuwa matatani. So Baba Levo alizungumza hivyo jana. Umeona bwana, na watu wengi sana walimuunga mkono Baba Levo kutokana na hicho kitu ambacho alichokuwa amekisema kuhusiana na ulinzi wa Diamond Platnumz kidogo ulikuwa umelegalega au walikuwa wameshindwa kureact chap chap kutokana na ile incident ambayo ilitokea pale stejini kule Mtwara Nangwanda sijaona. Umeona bwana. Lakini kwa upande wa Mudi Mnyama sasa na show ambayo aliifanya Zanzibar Harmonize, ni kwamba kuna vijana wawili waliruka pale stejini kwa ajili ya kwenda kumkumbatia Harmonize. Mudi Mnyama alitoka spidi kabla hawajamgusa Harmonize, Mudi alishawabeba juu juu. Kwa hiyo ni moja kati ya tukio ambalo lilitrend sana huko mitandaoni wakidai kwamba bwana Mudi Mnyama hataki masiara na ni bodyguard bora zaidi kwa hawa celebrity hapa Tanzania. Basi Mudi Mnyama ndiye moja kati ya mabodyguard bora zaidi kutokana na ile kitu ambayo ameionyesha ya kwenda Kwenda kuwabeba wale vijana ambao walikuwa wanataka kuruka na kwenda kumgusa Harmonize. Umeona bwana, hao walikuwa na wasiwasi kwamba kuna possibility kwamba labda Mudi Mnyama akiwa kama bouncer au mlinzi bodyguard wa Harmonize alikuwa na wasiwasi kwamba wanaweza wakamdhuru. Kwa hiyo moja kwa moja alikuwa anakuja kuwazuia na wengine alikuwa anawabeba juu juu. So watu wengi sana walimsifia sana Mudi Mnyama, huku Onesmo amekandiwa, huku Mudi alikuwa anasifiwa, anadai kwamba Mudi Mnyama akiwa kazini. Hiyo ni page moja wapo aliandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana bodyguard wa Harmonize yuko makini kweli kweli, hataki masiara kazini. Umeona bwana, kuna mtu mwingine hapa naye pia ameposti hiyo hiyo akasema kwamba hii ni moja tu, hii ni moja tu. Yani ukisogea Mudi anadili na wewe. Bwana anasema kwamba huaga zinajitokezaga kwenye hizi kazi. Bwana yes, na ndio na Mudi mwenyewe pia aliposti hiyo, unajua. Mudi mwenyewe aliposti hapa katika ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba hii ni moja tu, hii ni moja tu. Kaiotea. Bwana kaiotea, wangapi wanazijua hizi zinatokeaga kwenye hizi kazi? Yes, na hii ndio maana ya mnyama mkali, watu wabaya. Umeona bwana, hivyo ndo alivyoposti mwenyewe Mudi Mnyama. Umeona? Na watu wengi sana kiukweli wamekuja kumsupport hapa, akiwepo Harmonize mwenyewe amemshukuru sana Mudi. Anaonekana kwamba Mudi kweli hataki masiara. Bwana akiwa kweli kazini bwana, mtu akisogea anamnyanyua juu juu. Kwa hiyo Harmonize mwenyewe amekuja kumshukuru Mudi, ameandika kwamba thank you bro, alafu akaweka pale emoji za makopa. Kwa mtu mwingine anasema bwana, sema mnyama yuko makini sana kwenye hizi kazi aise. Kwa mtu mwingine anasema bwana, sasa huyu kijana naye alikuwa anasogea nini, Mudi beba hawa watu tupa mbali. Kwa mtu anasema bwana mzee, kama umeinua kipaseli yani cha kilo 2. Huyu amekuja kucomment hivyo kwamba Mudi Mnyama alivyombeba yule shabiki ambaye alikuwa anataka kwenda kumkumbatia Harmonize, alimbeba juu juu chap chapu. Watu wakasema kwamba yani alivyombeba yule jamani kama vile amebeba kipaseli cha kilo 2. Umeona bwana. Kuna mtu mwingine anasema bwana kaka ulivyomnyakua kama kipanga vile. Kwa mtu mwingine anasema bwana mtu anaenda kumkumbatia bwana anajikuta kifuani kwa mnyama. Haya bwana, watu wanasema kwamba mtu alikuwa anaenda kumkumbatia Harmonize, ghafla anajikuta yuko kifuani kwa mnyama. Hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. So ni watu wengi sana kiukweli wamemsupport au wamependa kazi ambayo Mudi ameionyesha. Bwana umakini akiwa kazini Mudi Mnyama ambao ameuonyesha bwana, watu wengi sana wamependezwa nao baada ya kuona kwamba mtu akisogea tu anabebwa juu juu anaenda kutupwa pembeni. Umeona bwana, hii ni kwa ajili tu ya tahadhari kwa ajili ya msanii asije akadhurika iwapo kama mtu anayepanda stejini anaweza kawa na nia mbaya dhidi ya msanii huyo. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hii? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.